Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanza jitihada za kupambana changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Hapa ni wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji anaongoza zoezi la kusafisha shamba la malisho lililopo katika kijiji cha Mbwade pamoja na zoezi la upandaji wa malisho kwenye kijiji cha Mandela, kata ya Magore. Awali mkuu wa wilaya Kilosa Shaka Hamdu Shaka na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima wakaeleza namna walivyojipanga katika kuhakikisha wanamaliza changamoto hizo.
Karibu sana kwenye kijiji hiki cha Mbwade. Kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji 7 ambavyo vimetengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Pamoja na changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili hasa katika maeneo haya ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji, sasa hivi maeneo mengi sana yamegeuzwa kuwa ni maeneo ya kilimo, jambo ambalo tunaendelea kufanya uhakiki na tathmini ili kuona namna gani ambavyo shughuli za kilimo zimeathiri katika maeneo haya ambayo yametengwa. Na tunaamini kabisa kabisa ndani ya muda mfupi ujao kupitia halmashauri ya wilaya ya Kilosa tutakuwa na tathmini na tutakuja na mpango ya kuyanusuru maeneo haya, wakati tukifikiria kuwa na maeneo mengine ya ziada kutokana na kuzidiwa na uhitaji katika muda tulionao kwa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, leo tumekuleta hapa kama ni eneo la uzinduzi wa maeneo kwa ajili ya malisho ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali tumetenga maeneo haya ili kusudi sasa kutoka kwenye ile changamoto ya wafugaji kuzurura ovyo ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa, ndani ya kijiji hiki tuna shamba ambalo lilikuwa la serikali na limefutwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue fursa hii kumshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake na mapenzi yake kwa wana Kilosa. Shamba hilo baada ya mashauriano na ofisi ya mkuu wa mkoa tumekubaliana kwamba kuna ekari 4,000. Ekari 4,000 hizo tutazigawa kwa ajili ya wakulima, lakini vile vile kwa ajili ya wafugaji. Kwa upande wa wafugaji ni kwa ajili ya kuwa na maeneo ya mfano kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo wale wafugaji ambao watapata fursa huko watakwenda na watakuwa mfano kwa wafugaji wengine kwenda kujifunza ili sasa kwenda na kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri, hapa ni eneo la mfano tu la kuondoa vichaka ili kusudi sasa yale malengo na matazamio na matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na Tanzania ambayo itakuwa na amani, Tanzania ambayo itakuwa haina migogoro ya wafugaji na wakulima, tunaweza kutimiza ndoto zake na matarajio yake.
Hili alilosema Mheshimiwa Shaka, nimwambia nenda kaangalie kuna ardhi ya kiasi gani. Ananiambia kuna ekari 4,000 ambazo zinaweza kutunzwa na kugaiwa na kusimamiwa ili zifanyiwe ufugaji wa kisasa ili Watanzania wengine waone kwamba wale Watanzania wa Mbwade wamefanya 1, 2, 3, 4, 5, yamebadilisha maisha yao kwa sababu wamefanya mapinduzi ya mifugo. Mbwade tunataka iwe ni maeneo ya kusema hapa watu watabadilikia kwenye maisha yao ya ufugaji. Na hivi vitu vyote vinavyotakiwa kuhusiana na mabadiliko haya, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikaleta, na tumeanzia leo kwenye mambo ya malisho. Sasa yule mkurugenzi yule wa malisho wa Tanzania nzima ambaye anashughulika na malisho ya ng'ombe na nini na majani, tumekuja naye hapa, amekuja msaidizi wa waziri.
Yuko hapa, huyu ni mkurugenzi wa ranchi zetu za taifa. Yeye ana mbegu nzuri kwa ajili ya ng'ombe, naye ataleta hapa, kwa sababu huwezi kuwa na shamba la malisho nzuri alafu una ng'ombe wale wale, haipendezi. Kwa lazima tuwe na ng'ombe pia wazuri wanaofanana na malisho. Huyu bwana naye hapa ni nyumbani kwake, ili aweze kutuhudumia kwa urahisi. Mtu nyumbani kwako unaweza kuwahudumia kama kwa jirani? Nyumbani kwako unajua kona zote. Kwa hiyo na yeye anajua kona zote za Mbwade, lazima atuhudumie akiwa hapa nyumbani. Naibu Katibu Mkuu Kaka Abduli, naomba usogee. Huyu sasa ndio baba mkubwa wa boma hili la Mbwade.
Ndiyo baba mkubwa, yeye ndio naibu katibu mkuu anayehusika na mifugo. Kwa hiyo mifugo yote isipochanjwa yeye, ikikosa malisho yeye, tukikosa maji yeye, maana yake yeye ndiye mkuu wa boma hapa. Lazima ahakikishe sisi watoto wake tuko salama. Ahakikishe sisi watoto wake tuko salama, sisi na mifugo yetu. Mmemwona vizuri? Mmemwona eh? Kwa hiyo huyu naye hapa ni nyumbani kwake, ni mkuu wa boma huyu. Tukishindwa kurudi hapa kwa sababu malisho hayajawa tayari mwakani, huyu bwana huyu nafasi yake iko hatarini. Nafasi yake iko hatarini. Na ya kwake ikiwa hatarini, ya kwangu iko hatarini. Na mimi sijawahi kuhatarisha nafasi yangu. Sijawahi kuhatarisha nafasi yangu. Ndio maana nimekuja mwenyewe niwahakikishie kazi tuliyotumwa na Mheshimiwa Rais tutaifanya kwa moyo wetu wote. Ninachokiomba kwenu ni ushirikiano, ndugu zangu wafugaji, ili tufanikiwe pamoja.
Swala la visima tumelipokea, endapo Mheshimiwa Waziri atalisimamia mpaka tufanikishe, nadhani changamoto za wafugaji na wakulima zitapungua, kwa sababu mifugo itapata maji sehemu zile wanakoishi. Kwa hiyo tumelipokea sana, kwa sababu itatupunguzia changamoto hizi za kuhamahama kwa ajili ya kufuata maji. Mimi ndio kioo cha wafugaji, ndio kioo cha Wamasai. Endapo hii miradi ikianzia pale kijiji cha Kidui, pale ndo makao makuu ya jamii yetu kama chifu wao. Kwa hiyo hii miradi ya asilimia kubwa ingeanzia pale ili wafugaji waje waone kama kioo, kwa sababu ndio pale makutano sehemu ya wafugaji wanapokutania wenyewe. Ili wangefika pale akiona Mheshimiwa mama anaingiza mkono wake, waziri amepokea na kuleta mradi pale, nadhani jamii ya kifugaji itaona kwamba Mheshimiwa Rais anatusaidia.